Kutokana na mafuriko yanayosababishwa na mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa nchini. Watu 1,415 wameachwa bila makao na mifugo 1,381 kusombwa na mafuriko kwenye kaunti hii ya Turkana. Mwanahabari wetu wa Turkana, Kitio Mika Maasai, anatupasha zaidi.
Kwa miaka na mikaka sasa, kaunti ya Turkana imekuwa ikikumbwa na kiangazi, ila kwa sasa hali si hali tena, kwani mvua hapa ni kama ibada. Wakazi hapa walidhani ni jambo la kawaida, kwa muda mfupi ikawapata mafuriko hadi makazini.
Mvua hapa imenyesha kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 5. Karibu watoto wadogo bebwe. Hakuna leo watoto kulala kwa nyumba. Watoto tunaweka au sijui juu ya mabati, nafikiri kama itawezekana.
Hofu ya kuletwa na maji kama ni maugonjwa, hiyo kolera itatushika na tuko na watoto wadogo.
Kuanzia jana kitu kama saa 11 mvua imenyesha mingi, imeleta madhara hapa kwa sababu maji imejaa kila kona, imejaa mpaka nyumba ndani. Wakati nimejaribu kutoa maji, nimekosa mahali ya kutoa maji, sababu nyumba iko chini na barabara iko juu.
Maeneo yaliyoathirika zaidi kwenye kaunti hii ya Turkana ni pamoja na Lodwar mjini, Lokongai, Nanam, Nakurio, Nakoret, Karoge na Napetet. Naibu gavana wa Turkana John Erus akithibitisha kufariki kwa watu watatu kutokana na mafuriko hayo.
We are very fortunate in Turkana County government, based on our data, that we have only lost about 3 individuals, and we continue to provide timely information to ensure that our families that live near the banks of the rivers are adequately warned and provided the assistance that they need.
The rain continue as per the meteorological department warning us. We may lose a lot of life, we can lose a lot of livestock, and we can lose property for community.
Shirika la Kenya Red Cross limeanzisha zoezi la kuhamisha waathiriwa wa mafuriko kutoka maeneo hatari na kuwapeleka maeneo salama.
Tukiangalia pia sehemu zingine ambayo imeweza kuathirika, tunapata serikali inashughulikia sana, county government na national government. Kwa hivyo tunaomba pia hata na sisi pia tuweze kukumbukwa mahali hapa hapa katika sehemu ya Turkana.
Mahali pa kwenda hatuelewi, Mungu ndiye anajua mahali tutaenda, kwa sababu hata milima inaporomoka. Ni Mungu mwenyewe atajua mahali sisi tutaenda, lakini watupee chakula kabla Mungu hajajua mahali sisi tunaenda, tupewe chakula.
Akiwapa chakula cha msaada waathiriwa hao wa mafuriko, naibu gavana John Erus anasema wameweka mikakati maalum kuhakikisha wanapata maji safi wala hakutokei tena magonjwa katika kambi hii.
We have provided food items. We have also provided through Kenya Red Cross Society Dignity Kids. We are going to ensure that water tracking happens, and we are also going to ensure that medical clinics, our outreaches continue to support these communities to minimize situations.
Nikiwa mjini Lodwar kwenye kaunti ya Turkana nikiripotia TV47, mimi ni Kitio Mika Masai.